Mr. Speaker.
Huyu msichana nilimwona kwa Obinna. Nilimwona kwa Obinna na Nuru. Ni kitambo. Aje amejulikana hivyo? Amejulikana ama ni hizi media zetu lakini si yake.
Asante sana Mr. Speaker.
Ako na media yeye.
Kwa majina naitwa Joseph Asamba.
Eh.
Tutam oye! Tutam oye! Muko? Bas, nataka kusema hivi. Number one, kuna watu ambao wanasema ya kwamba President William Ruto is not working. Watu wanasema ya kwamba ati they can defeat President William Ruto. Wacheni waulize swali. Kalonzo Musyoka was a one-term vice president of Kenya. Rigathi Gachagua was a quarter deputy president. Natembeya has never been anybody. He's now trying to be a governor. Fred Matiang'i has never been elected in this country anywhere, even as an MCA. Martha Karua was elected last successfully in 2007. Eugene Wamalwa was elected only once in his lifetime. Now, those are political residues who cannot threaten William Ruto on the ballot anywhere. And that is why President William Ruto is not arguing with them about 2027. President William Ruto, we are having a president who cares about Kenya. President William Ruto is bringing everybody on board. Nimesikia wengine wakisema ya kwamba President Ruto ati ni mkabila kwa sababu ameenda kukutana ati na Gideon Moi. Wacheni niwaambie watu wa one term.
Wewe spika, hii kitu hatutaomba hapa. Ni bunge, ni bunge lakini.
Mr. Speaker, President William Ruto wanasema ya kwamba alifanya ukabila kwenda kusalimiana na Gideon Moi. Nataka niulize watu wa one term, ni mtu gani William Ruto haja approach for the purpose of the unity of this country? Kama ni Raila Odinga, William Ruto alimfikia.
Hao wako one term ama two term?
Kama ni Uhuru Kenyatta, William Ruto alimfikia. Kama ni Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka anasema kila wakati William Ruto humfikia, lakini yeye ndio hataki.
Ama wako neutral.
Kwa hivyo Ruto akifikia Moi Gideon, sio ati ni ukabila.
Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Najisikia niko nyumbani ndani ya two term. Sikia hiyo? Sasa nataka niwaambie. Kwanza nataka nijibu ndugu yangu Kamau wa Kisumu. For your information, Kamau wa Kisumu amesema Raila Amolo Odinga amechangiwa. Nataka nikwambie Siaya, Raila Amolo Odinga amecontribute 2.5 million. Kwa hiyo mchango iko Siaya. 2.5 million. Ingekuwa Raila amechangiwa angechanga hiyo. Kindiki amechangia 2 million. Ruto amechangia 3 million. SK Macharia amechangia a half a million. Usikuje kutuambia hapa bwana. We are watching and we are listening. We have ears bana. So nataka niseme hivi. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Hii mada imeletwa ya Kalonzo Musyoka. Nataka niwaambie, wakati Raila Amolo Odinga alipokuwa anaenda kuapishwa pale Uhuru Park, Kalonzo Musyoka alikuwa amejifungia kwa nyumba. Kalonzo Musyoka ni muoga. Ile ni ng'ombe muoga. Ile ni muoga. Hata Ruto mwenyewe anasema hana competitor. Mnaweka Kalonzo Musyoka, Ruto hana competitor. Wacha tuwaambie, Ruto hana competitor. Kalonzo Musyoka hakuna mahali anaenda. Kama Kalonzo Musyoka yeye mwenyewe wakati Raila anaapishwa pale Uhuru Park alikuwa kwa nyumba amejificha. Alafu mnakuja kutuambia Kalonzo Musyoka anasema ati akiingia atamaliza affordable house, atamaliza SHA, atamaliza sijui nini. Tunakuuliza Kalonzo Musyoka, ni nini unataka kuletea Wakenya? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Ukambani umekuwa kwa siasa miaka 40, chenye maendeleo umeleta Ukambani ni jela. Sasa unataka kutujengea pia Wakenya jela. Kwa hivyo tunakuambia Kalonzo, you are nobody. Mimi nasema Kalonzo hakuna mahali anaenda. Mheshimiwa Rais Ruto ni 10 bila break na hana competitor.
Kindiki tafadhali, huko Siaya mahali umeenda huko Siaya, hizo mapikipiki unaenda kupeana huko Siaya tafadhali. Mr. Kindiki, hizo pesa utatuambia mahali umetoa hizo pesa. Na sisi kama vijana wa Jacaranda tumechoka na ujinga, tumechoka na propaganda. Vijana wameshindwa hata kubuy boxer, vijana wanatembea bolingo bolingo, vijana wameshindwa hata kubuy innerwear kwa sababu ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, ulituambia unatujengea manyumba, tangu ingia hapo ndani nyumba gani utajenga? Wananchi ria, one time living, one time ria. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, tumechoka na ujinga na hii ujinga ya kutafuta Gideon Moi. Mwingine amekuwa mgonjwa huko, anadanganya ati mgonjwa, kumbe ni pesa anatafuta. Tumechoka na ukora, tumechoka na ujinga. William Samoei Ruto, 2027 tunakwambia Sugoi, 2027 Sugoi. William Samoei Ruto home. Tumechoka na ujinga, tumechoka na propaganda, na tunakwambia hii Nairobi William Samoei Ruto, hii Nairobi hii ufala tumechoka nayo, na sisi 2027 tunasimama. Vijana tafadhali, vijana tuamuke. Tumeona ule mwingine wa Madagascar ametoroka, ameenda France. 2027 William Samoei Ruto, hata wewe utaenda Britain, na tunakwambia kama uendi 2027 hawa watu utaua, majenzi umeua. Hata leo kuna mwingine amepigwa risasi State House. State House kuna mwingine amepigwa risasi, na tunakwambia William Samoei Ruto tafadhali, tumechoka na ujinga, tumechoka na propaganda na hizi wizi umeweka katika hii nchi, tumechoka. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto tafadhali, umeona mwenzako ametoroka huko Madagascar na Malawi pia ule ameenda, na tunakwambia hapa Kenya 2027 hata wewe unaenda. Asante sana bwana Spika.
Ifanya wao ni wagonjwa, tuwasanyie pesa, si hatutatolea mtu pesa. Unasikia? Sasa hivi wameenda kupiga mtu yao huko nje, watoe pay bill, tusanye pesa ya campaign 2027. Wewe wachana na sisi. Kila mtu anakuanga mgonjwa. Kwani ugonjwa yenu ndio mko mgonjwa kisa inaweka kwa social media kila mahali. Hata sisi tunakuanga wagonjwa, sio wewe uko mgonjwa, shida iko wapi?
Simu yangu imepotea. Imeibiwa. Wapi?
Nikiingia kwa mada,
Wase wengine walinishika wakanipora.
hiyo ndio naguza.
Kwa hapa nini Mombasa Road.
Naleta. So, Mr. Speaker, coming 2027, coming 2027, mnaona watu wengi sasa hivi wametoka kwa uwanja. Speaker, hao ni watu waseme. Haya. I hope dakika zangu bado ziko.
Order, members. Continue.
Haya, Mr. Speaker, tukienda kwa mada ya foreigners kwanza, acha nichoke na foreigners ikuja. Mr. Speaker, sasa hivi venye tuko hapa, tunataka kuambia Wakenya mjue Wasomali wanapewa ID. Mbona hao Wasomali wanapewa ID? Hiyo ni kitu ya kwanza. Ama Burundi pia wanapewa ID. Hii Kenya yetu ndio tumeona first time Wasomali wanapewa ID, wa Burundi wanapewa ID juu ya election ya 2027. Unasikia? So, Mr. Speaker, kulingana na hii uchumi ya Kenya, kulingana na hiki tunapitia, nawaambia hii jana hii rais wenu William Samoei Ruto ametoa 70 billion ya kununua jets mbili na helikopta sita. Najua wewe uko hapa na ujui. Wewe ujui. Venye unaiba pesa iko na wewe mparara hapa Jacaranda. Pesa huku na wewe huna kitu. So, Mr. Speaker, ni uchungu kama si wana Kenya tunaibwa na vijana wenye wako hapa, nyinyi wengi wenu hawana kazi. Watu wa one time ndio sasa wako na kazi, two time wameparara wanatokea hapa. Wewe tukiwa hapa Mr. Speaker, mimi na summarize nikisema tafadhali Wakenya mkuwe pamoja, tunaungana. Kuna venye tunaongea, venye wanafikiria tunatoa weak candidate kwa one time, hatuna weak candidate hata moja.
Ule candidate ambaye tunatoa, nyinyi wenyewe mtashangaa.
Timu yake.
Sisi tunaelewana wote hapa kwa one term, hakuna vita. Hatung'ang'anii cheo venye mnang'ang'ania cheo. Niliona William Samoei Ruto alitusi Sakaja. Wewe uko hapa na Ruto anatusi Sakaja, Nairobi ni chafu. Unaona? So, tafadhali mimi nawaomba mkuwe wapole. Coming 2027 tutawatolea candidate wetu ambaye atabadilisha Kenya.
Nilikuwa nishamaliza kwanza, nilimaliza hiyo usiku.
Lakini ukweli ni Ruto must go.
On Saturday. Nilimaliza Saturday KB.
Ruto must. Asante sana.